Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Esma Platnumz ameweza kujibu kuhusiana na posti ambayo kaweza kuposti video akiwa naimba na watu akasema kwamba eti amemwimbia ZUCHU. Yaani hiyo video anavyoimba hivyo manake mlengwa ni ZUCHU. Mlengwa ni ZUCHU. Sasa Esma bwana, yale maneno ameyaona, lakini pia kuna watu wengine ambao wamekuja na kumletea lawama Esma Platnumz kwamba why kwenye siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya ZUCHU hakumposti? Kwa sababu kwenye siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya ZUCHU tuliona Diamond Platnumz kamposti, kamwandikia maneno mazito na kupenda sijui ni nini, akaposti na yale mavideo ambayo yalisambaa kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja akawa anashangaa kwamba he, kumbe hawa watu kweli ni wapenzi, kumbe hawa watu bwana, inawezekana hata mapenzi waishagafanya sijui ni nini, unajua zile. Kwa hiyo tukaona Uncle Shamte pia amemposti na kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa. Mama Dangote pia akamposti akamwambia nakupenda sana mkwe wangu, lakini Esma yeye hakuposti. Sasa kutokana na hii video ambayo leo kaweza kuiposti, watu pia wamemkumbushia hilo kwamba why hakumposti ZUCHU kwenye siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa na kwa nini sasa hivi ameanza tena kumchamba chamba kupitia nyimbo na nini, unajua zile. So Esma akaja akajibu. Nadhani tuangalie kwanza hapo video ya Esma akiwa anamchamba ZUCHU, alafu tuje tuangalie pia huyu hapa anajiita Nata Shasaidi. Yeye ndo amekuja kumpiga hilo swali Esma na Esma ndo akawa amejibu. Tuangalie hapo jamani video.
Tatizo lako unajiona keki sana, unajiona mzuri sana, kumbe hata sura huna. Nilikuonea huruma, hujulikani mbele wala nyuma, ulivyo kama jini la kutumwa, weso wa kutusoa chuma, niondolee pombe zima ngoma. Tatizo lako unajiona keki sana, unajiona mzuri sana, kumbe hata sura huna. Alikuonea huruma, hujulikani mbele wala nyuma.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Esma tu akaja akasema kwamba nyie mbona humu leo kumepoa hivi kama sio Jumapili yani. Mbona kumepoa hivi kama sio Jumapili yani. Anasema kwamba bora twende zetu basi TikTok huko tukaburudike. Sasa huyu Nata Shasaidi akaja akamwambia kwamba Esma, kwa nini hukumposti ZUCHU siku yake ya kuzaliwa? Nauliza tu lakini sio kwa ubaya. Nauliza tu lakini sio kwa ubaya. Esma akaja akamjibu huyu Nata Shasaidi kwa kumwambia kwamba haya, tuanzie hapo hapo. Mbona birthday yangu mimi hata yeye hakuniposti? Kaniposti kwenye Insta story na mimi dada yake nikamposti Insta story. Ndege nini? Unaona bwana kwamba yeye ZUCHU mbona aliniposti kwenye Insta story na mimi dada yake nikamposti na mimi kwenye Insta story. Ndege nini? Sasa baada ya kusema hivyo, huyu hapa Nata Shasaidi akaja akamjibu Esma kwa kumwambia du, kwa hiyo malipo ni hapa hapa duniani. Eti kwa hiyo malipo ni hapa hapa duniani. Na mwingine akaja akasema Esma eti dada yake. Du, akanyosha mikono juu. Kwa sababu kwamba Esma wangu mimi nakupenda forever. Huyu akaja akasema mbwai mbwai. Kwanza alikublock, anasema kwamba kwanza alikublock flat screen yule. Uchawi ndo au namuweka pale. Du. Jamani, watu ni wajinga sana. Eti kwanza alikublock mchawi yule. Eti uchawi ndo namuweka pale. Mwingine pia akaja akasema du, dada au wifi mbona hatukuelewi? Dada au wifi mbona hatukuelewi? Mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba Esma, mimi nakugawa umenishinda tabia. Huyu hapa akaja akasema kwamba mwenza katukataa huku takataka. Sijui ana maana gani. Mwenza katukataa huku takataka. Hapo mwingine akaja akasema kwamba hapo sasa sijulikana mbele wala nyuma ni nani kama sio ZUCHU jamani.
Huyu hapa pia mwingine pia akaja akasema kwamba nini huyu kimo. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema hicho ni kichambo cha mtu fulani, alafu nilitaka kushangaa. Utakaje kimya? Huyu pia mwingine pia akaja akasema kwamba sasa ndo nyimbo gani hizo jamani, hata studio uingii. Kasa kwamba dadangu tatizo ukaniterekeza Kinondoni. Okay, ni washikaji. Mwingine akaja akasema kwamba maneno ya Kajala hayo. Sasa kwamba hisi mna sauti ya unaimba vizuri kweli, lakini wacha kumchamba ZUCHU. Kwa sababu kwamba huyo ni ZUCHU kabisa. Kwa hiyo huyu mwingine pia akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba kweli alimuonea huruma kuwa naye kabaya, lakini kanajidai kukata viuno. Da, huyu mwingine akaja akasema kwamba kichambo hicho ni cha bibi harusi ajaye. Esma Platnumz we noma. Mwingine pia akaja akasema kwamba kisa umepima sasa unaringa. Akaja akasema kwamba remix yake naomba unishirikishe please. Nina kibwagizo pambe sana. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba utakufa nacho kijiba cha roho kwio. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba nayapenda kweli kwa sababu kwamba ZUCHU wa watu jamani, ila ukianza ujinga mamake atakuchamba mpaka ufe. Mwingine akaja akasema Khadija Kopa ndo yule, anasema patamu hapo. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema una kitu utafika mbali. Mwingine pia akaja akasema watu wanapenda uolewe, kwa sababu kwamba mbona kama wifi yetu eti. Kwamba mbona kama wifi yetu eti. Mwingine akaja akasema ZUCHU jamani, nakaonea huruma. Akaja akasema nasikia Msizwa kakamatwa na maembe ya wizi. Mwingine pia akaja akasema Zuu, umesikia hii ama? Anasema taarabu ya kufunga mwaka imetoka kwa Esma Platnumz hoyo. Kwa sababu kwamba hivyo najua mwanao sikukuu atavaa nini au mpaka alie. Okay. Wengine pia akaja pia akasemaje huyo? Anasema kwamba du, naona ZUCHU unaimbiwa huko. Tafadhali njoo msikilize wifi yako hapa. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema kwamba na wewe fanya uolewe bwana, maana ukiendelea kukaa nyumbani ndo ujinga huo unakufa. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba ila mimi naona ZUCHU kawa kama Kajala Masanja, yani wakiwa kwa mahusiano hawakaribishi, kwamba wakiwa kwenye mahusiano hawakaribishi mama na familia ya huyo mpenzi wao, hata watoto pia. Wanawake mkipenda cha ukweli, mpende pia na familia ya mwanaume, hamjui walikotoka na waliopitia. Okay, so huyu hapa anasema ZUCHU pia inavyoonekana ni kwamba hajui kukaribisha mama mkwe kwenye familia yake. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.